Hatimaye leo ndio siku ya wajumbe kupiga kura na kuweza kuyapendekeza majina ambayo bila shaka yatapata nafasi ya kuwania nafasi za udiwani pamoja na ubunge katika maeneo husika. Hapa nilipo ni katika kata ya Chang'ombe, miongoni mwa kata ambazo zinaongoza kwa idadi kubwa ya wajumbe hapa ndani ya jimbo la Dodoma mjini. Takribani wajumbe 1000 leo hii watapiga kura hapa, na idadi ambayo imefika hadi sasa ni takribani wabunge 926. Zoezi hili ambalo limeanza majira ya saa 4 za asubuhi, haijulikani ni muda gani hasa utakoma na zoezi hili litakamilika muda gani, lakini ni kwamba leo kila kitu lazima kitamalizika hapa. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa eneo hili na kutupa ufafanuzi ufuatao kuhusu hili zoezi ambalo linaendelea hapa.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Khalid Ahmad Zoya, ni katibu mwenezi wa CCM kata hii ya Chang'ombe. Zoezi la uchaguzi linaendelea vizuri. Na leo hii muda si mrefu tunaanza zoezi la kupiga kura, tuko kwenye uhakiki wa kidi, lakini wajumbe ambao tunategemea wawepo halali wa mkutano huu ni wajumbe 926. 926. Kwa hiyo tukitakapopata nusu ya wajumbe hao, bila shaka akidi itakuwa imetosha. Lakini tunaamini uchaguzi huu ni huru na haki. Tutawapata wabunge wale ambao wameandaliwa na wajumbe. Majina ya wagombea udiwani wako majina matatu. Yuko Samuel Bakari Samuel Fundikira ambaye alikuwa diwani anatetea nafasi yake, lakini tunaye Hawa Salum Bagame, lakini tunaye Idi Salum. Lakini wagombea ubunge waliorudishwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambao bila shaka baada ya zoezi hili kupiga kura tunategemea kumpata mshindi atakayeongoza kata zote 21 za Dodoma mjini, hatimaye aweze kuwa mgombea ubunge kwa nafasi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo akitapatikana, majina yote yatapelekwa kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kupitia tena upya. Unaweza ukawa umeshinda lakini ukashinda kwa njia ambayo sio halali. Chama kina macho makubwa, kina dola, kina vyombo vingi. Kwa hiyo watahakiki kwamba ushindi huu ni halali, then watamteua kuwa mgombea ubunge jimbo la Dodoma mjini.
Kwa majina naitwa Mariam Tawakal, niko hapa kwa ajili ya kupiga kura. Hofu iliyopo ni kwamba kila mgombea anapokuja kwetu anaomba kura na tunakubali, lakini kupiga kura ni siri, kwa kila mtu anamchagua mtu ambaye anamtaka.
Mimi kwa jina naitwa Omari Abdalla Kimwaga. Mategemeo makubwa hasa sisi wajumbe tunahitaji tupate kiongozi ambaye atatuvusha ndani ya miaka 5 kutuletea maendeleo yetu ndani ya kata ya Chang'ombe na jimbo letu jipya ambalo litakwenda kwa kasi zaidi, kwa sababu hii ni makao makuu ya nchi, pia ndio kioo cha Tanzania nzima.
Bado tunaendelea kuhabarisha kuhusu zoezi hili ambalo linaendelea, na hapa ni kata ya Makole ambapo pia wajumbe wa mkutano mkuu maalum ngazi ya kata wanaendelea kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua wagombea nafasi ya ubunge pamoja na udiwani. Lakini punde tu tulivyotoka humu ndani tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wagombea, na haya ndiyo ambayo aliweza kuyafafanua.
Nikiwa kama mjumbe wa mkutano huu lakini pia mgombea, nataka nikiri kabisa kwamba mkutano huu umefuata taratibu zote, maandalizi yamefanyika vizuri na sisi tumeridhika na namna ambavyo taratibu zote zimefuatwa, na tunategemea kwamba kupitia mkutano huu itakuwa basi ndio fursa ya kuweza kupata wawakilishi wetu wa kubeba bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge. Hivyo tunawatakia kila laheri wajumbe wote katika kutimiza wajibu wao wa kidemokrasia. Naamini hii pia itakuwa ni sehemu ya fundisho ya namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kiwapata wagombea wake. Taratibu wote umefuatwa, hakuna vurugu, hakuna fujo, watu ni watulivu kwa sababu wanafahamu chama chetu ni chama ambacho kimejengwa katika msingi wa amani, umoja, upendo na mshikamano. Kama mgombea mimi sina hofu yoyote kwa sababu niko tayari kupokea matokeo ya aina yoyote. Wanaoamua ni wale ambao tumepeleka sera zetu kujinadi kwao, kwa wakiona tunafaa basi watajibu kupitia sanduku la kura, lakini sina wasiwasi kwa sababu nimeshajiandaa kwa matokeo yoyote.